Hivi.
Unaambiwa dunia bila maua isingeweza kung'aa, isingeweza kupendeza kama namna hiyo. Ipo familia kubwa na familia ambao tunapendezesha ni wanawake bwana, ni watu ambao wameweza kufurahisha ulimwengu, na niko na dada zangu hapo, umependeza sana.
Eh, niko sawa.
Dada akapiga story na mmoja mmoja, tunaenda kumfahamu. Vipi, uko poa au sio? Wakuita nani wewe? Nani? Vipi? Umependeza.
Katika zangu.
Labda kwa upande wako kwanza kabisa, kiatu chenyewe kimechukua shilingi ngapi? Sasa kuna sketi fulani hivi. Ah, hela hiyo. Kuna mtukio fulani hivi ya taifa upande wa DRC kule, au sio? 10,000. 10,000. Labda ukisema unaenda kwenye sherehe kama na hii hapa, wapi unapendelea sana kuvaa vitu vya bei gani?
Halo.
Lakini
Vile. Ole ole.
27,000. Ndio, umependeza sana. Bila shaka wewe ni mmojawapo ya watu ambao walipendwa hapa kwenye sherehe. Tia neno moja kwa bibi harusi na bwana harusi wetu wa siku ya leo. Wamependeza sana. Kuna mtu mshikaji wangu ambaye yuko pale nyuma ya kamera ameniambia kwamba nipitie kitu kama na vipi. Wewe ameshaolewa au vipi? Umepanga nini hasa kuhusiana na bwana? Hatari sana. Hakika akijitokeza mtu sasa hivi anahitaji kuwa anipileti na wewe. Patia ushauri gani mtu kama wewe? Kabisa nitakurudia tena. Nitakurudia tena. Ngoja fulani tuone story hapa mtaani hapa. Kwa upande wako sasa, hujadai kwamba hujaingia kwenye ndoa wala haujakuwa na huo mpango, au sio?
Mimi nimeshaolewa, nishachika.
Ushaolewa na ushaachika. Kuna namna fulani hivi huku kwetu mtu anaweza kaolewa na akaachika, au sio? Kwa upande wako sasa, akija mtu na kukudia na akahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano, vipi, unampatia ushauri gani mtu kama na wewe?
Mi kama nampenda mtamwambia tuoane, twende tukaishi maisha yetu sisi wawili.
Okay. Kwenye harakati zako za kuolewa na kuachika, ukubahatika au haukufanikiwa kutoka na chochote kitu au kama mtoto tu?
Mi na mtoto mmoja wa kike ambaye anaitwa Victorina Ahadi Msami.
Wow.
Ndio mtoto wangu.
Au sio? Kwa hiyo kuna ile wamama tujipiga mabega na wewe unajipiga bega, au sio?
Ndio na nimezaa, mi sio mgumba.
Pia wapo madada wengi sana ambao wanaogopa masuala kama na hayo ya kuzaa. Wape neno moja kwanza, ambao wanaishi hapa kwetu.
Waende motoni.
Waende motoni. Siku hizi kuna kinyimbo changu ambacho kimetrend sana kupitia Mobile kile kinasema kwamba wadada wote wasiokuwa na shepu sijui wapitie sehemu fulani.
Wataenda sero.
Watupe zero. Eh bwana, ndio kameramani nataka muoneshe juu chini bwana. Alafu labda atakuwa comment.
King and Queen Friend, King and Queen Friend jiandae popote pale ulipo. King and Queen Friend.
Au sio?
Popote pale mlipo jiandae jamani.
Amedai wadada wote wasiokuwa na shepu watupe wapi?
Tuokoe muda, tuokoe muda.
Wewe mwekea mikrofoni.
Mbona wewe eh? Kidomo kimo.
Usiweke mziki hapo.
Ni kidogo tu lakini ya kimo, lakini kimo.
Tukakutana kwenye comment. Tunaona watu ukute jela.
Mi siendi jela, nitamwambia divorce, mi siendi jela kwa sababu
Au sio? Twende kwanza ka gharama kidogo. Kiatu chenyewe kimegharimu shilingi ngapi?
kiatu 5,000.
5,000. Kuna vigauni fulani hivi. Hili gauni mara yangu ya mwisho kuliona ilikuwa kwenye movie fulani hivi, sikumbuki ni movie gani.
Ni Sandra.
Ya Sandra. Ah, wewe huko makini sana. Imechukua bei gani?
Hii gauni nimechukua kwa bei ya shilingi 25,000.
25,000.
King and Queen Friend popote pale mlipo mnahitajika on the stage.
Kwa upande wako sasa, ukitaka kutoka kwenye masherehe makubwa kama na wagu, unapendelea kuvaa vitu vya bei gani?
King and Queen Friend mnahitajika popote pale mlipo.
Bei 30 tu
Yes.
Hapo hapo DJ spray
inanitosha.
30.
mziki maana haina msiba eh.
Ukichanga makeup nini na nini,
Usiplay mziki hapo DJ, wacha ingie kama walivyo tu.
Mi sipakagi makeup, mafuta tu inanitosha tu.
King and Queen Friend mnahitajika
au sio?
Makeup hapana, mi situmiagi makeup, sijui mahereni, sijui mabilia manini.
popote pale mlipo.
Au upakaji.
Ah.
Wewe unajiamini.
Make hivi gisi nilivyo hivi, make najiamini 90%.
Yes. Labda kwa upande wako sasa, kuna wanaume wanene na wagonde, tukupate sehemu gani?
Mi wanaume wanene wapi na wapi?
And Queen Friend popote pale mlipo mnahitajika on the stage.
Kwa mwili huu nilio nao.
Wapi pesa?
Yes.
Wapi ya Yesu?
Yes, ndio.
Yeye anahitajika ingie zaidi maana ya na msiba, tunapoteza baba yetu mzazi.
Kwa mwili hii ambao nilio afu mimi nikadate na mwanaume mnene.
Yes.
Hapa sasa niwa jamani.
Bwana,
Mimi siwezi jamani.
Watu roza kama roza.
kuna sister yangu mmoja niwahi kumuuliza kitu kama anacho, akaniambia kwamba wanaume wanene ni kama wana tumbo, lakini mkienda kliniki hivi dokta anawauliza vipi mwanamke ni nani eh?
Ndo hapo ndo kuna changamoto hapo. Na ndio maana mimi nakwambia kwamba mimi sasa nikadate na wanaume wanene.
Ndio changamoto. Vipi, kuna wafupi na warefu, tukupate mazingira
Mimi sipendi mwanaume mfupi.
Watakaofuata hapo ni watu wa afya, watu ambao wamebaki watu
Yes.
Sipendi mwanaume mfupi jamani.
wanahitajika hapo.
Apeleke sero na mwanaume mfupi.
Kutoka King and Queen inahitajika watu waingie
Mimi sipendi mwanaume
Dada,
sasa jamani hapo.
mfupi. Mimi napendaga mwanaume tuko
hatari sana.
DJ watu
tunalingana kimo, au anishinda tu kidogo tu. Hapo tunaendana.
Hatari sana.
Inatosha jamani, inatosha, inatosha.
Dada, sasa kwa upande wako sasa, kuna ile tunasema kwamba ile inaitwaje ile umedai kwamba wanaume wafupi sio vitu vyako. Kiasi kikubwa ambacho uliwahi kuongwa kabla hujaolewa, kiasi kikubwa ambacho uliongwa kabla hujaolewa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Watu wa afya popote walipo wanahitajika waone sio. Watu wa afya jamani, popote kwenye
Milioni 9.
Oh! Oi, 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 oi. Mwanangu, mimi sina mengi ya ziada, acha nimalizie hapo kwa sababu naweza nikapa mapema.
Milioni 9. Angalia
Hizi bei ni kubwa sana, milioni 9.
Milioni 9 kabisa.
Ilikuwa siku moja au ulijumlisha
Maana ilikuwa tu siku mbili.
siku mbili? Leo akakupatia kadhaa, kesho akakupatia nyingine, ikaenda milioni 9.
Milioni 9 kabisa.
Vipi, ndio huyo mume wako au ni mwingine jamaa fulani tu?
Ni wengi wengi tu, mimi sijui kama
Okay, walikuwa ni wanaume mbalimbali wawili.
wawili tu.
Hatari sana, umetisha sana. Milioni 9 guys, ni hela nyingi sana. Haya, ongea nao neno moja tu ambalo kutazama kupitia SACK TV.
Nashukuru Mungu, niko line kama mnavyoniona hapa, naitwa Ojima Branch, naishi B3 9 3 utanipata.
Okay, okay. Ojima Brand. Okay. Kwani ni vizuri sana kwa Kiingereza?
Ndio nakijua vizuri vizuri tu, nimesoma makeup pale.
Unaonekana uko vizuri.
Yeah, niko vizuri.
Hatari sana. Mwanangu, mimi sina mengi ya ziada, hata nimalizie hapo hapo.